Wapendwa familia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo Jumatatu ya juma la 4 la Majilio mwaka A wa Kanisa, tarehe ya 19 ya Desemba. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Waamuzi sura ya 13 aya ya 2 hadi ya 4 na aya ya 24 hadi ya 25. Na somo la Injili natoka Injili ya Mtakatifu Luka sura ya kwanza aya ya 5 hadi 25. Wazo kuu ni dhamira ya Mungu kumkomboa mwanadamu. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya kwanza aya ya 5 hadi ya 25. Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu za zamu yake mbele ya Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yohane. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake. Na wale watu walikuwa wakimngojea Zakaria, wakastajabia kukawia kwake mle hekaluni. Alipotoka hali hawezi kusema nao, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu. Naye aliendelea kuwaashiria akakaa bubu. Ikawa siku ya huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Hata baada ya siku zile, mkewe Elisabeti alichukua mimba, akatawa miezi 5 akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia, ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, safari ya ukombozi wa mwanadamu imehusisha watu mbalimbali kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Katika somo la kwanza, Mungu anamtumia mwanamke tasa ili kukamilisha mpango wake wa ukombozi wa taifa la Israeli.
Katika hali isiyo ya kawaida kwa mwanadamu, Mungu anamuinua mkewe wa Manoa ambaye amekuwa tasa kwa muda mrefu ili kufikisha dhamira yake ya ukombozi kwa taifa la Israeli kupitia Samson mnadhiri wake. Dhamira hii inadhihirisha wazi ni namna gani uwezo wa Mungu unapita ule wa mwanadamu. Mwanamke aliyedhaniwa kutokuwa na uwezo wa kuzaa kwa sababu ya umri anapewa uwezo na Mwenyezi Mungu, kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwake. Katika somo la Injili, dhamira hii inajitokeza tena pale ambapo Zakaria anapashwa habari na malaika juu ya kuzaliwa Yohane Mbatizaji. Elizabeti mkewe Zakaria aliyekuwa tasa anapata ujumbe kupitia mmewe juu ya kumzaa mtoto mwanaume katika uzee wake, naye ataitwa Yohane. Atamtangulia Bwana kumtayarishia njia yake. Katika tukio hili tunaona Zakaria kwa sababu ya kukosa imani anapata shaka juu ya ujumbe wa malaika, na hivyo anafanywa kuwa bubu hadi pale ukuu wa Mungu utakapodhihirishwa. Imani ni fadhila ya kimungu ambayo kila mwamini anapaswa kuwa nayo katika mazungumzo yake na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wapendwa, mtoto mwanamume kwa jina Yohani anakuja duniani kupitia mama Elizabeti ili kuandaa mazingira ya ukombozi wa mwanadamu ambao unakamilishwa na Yesu Kristo mwenyewe. Mwenyezi Mungu anawatumia wanawake waliokaa muda mrefu bila kuzaa kudhihirisha ukuu wake katika dhamira ya kumkomboa mwanadamu. Katika maisha ya mwanadamu kuna mambo yanayoonekana kutowezekana katika macho ya kibinadamu, lakini Mwenyezi Mungu muweza wa yote anatumia mazingira hayo yasiyowezekana kudhihirisha ukuu wake ili kumkomboa mwanadamu. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atujalie nguvu ya imani ili kutegemea ufanisi na uwezekano hata katika mambo magumu katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu hafungwi na wakati wala majira. Yeye ni mweza wa yote. Hukamilisha mipango yake kwa wakati anaopenda kutimiza matakwa yake. Tumtumainie katika haja zetu, tukeshe tukimlilia. Kazi ya kumkomboa mwanadamu inaendelea wakati wowote. Tukimlilia Mungu atatutimizia. Tunapo mngoja Kristo mzaliwa katika kipindi hiki cha Majilio, atuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie nguvu siku zote kudumu katika njia njema, tukitumaini kwamba yote yanawezekana kadiri ya mapenzi yake. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Frateri Joseph Nkobarobi wa Jimbo Katoliki la Musoma. Nasoma mwaka wa 4 Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.